Tarehe 26 mwezi huu wa pili 2025, basi tutaenda kushuhudia tuzo zingine ambazo ni Trace Award ambazo zinafanyika pale visiwani Zanzibar. Wasanii mbalimbali kutokea Tanzania wameweza kuonyesha jinsi gani wanaweza kushiriki na kuparticipate katika tuzo hizo hapo ambazo zinaweza kufanyika tarehe 26. Ni Trace Award katika vipengele tofauti, mwanamuziki bora kutokea nyumbani Tanzania, mtumbuizaji bora kutokea nyumbani Tanzania na vipengele vingine vibao ambavyo of course vinakwenda kwa happen, vinakwenda kuonekana. Sasa kwenye hilo pia msanii Zuchu kutokea hapa Tanzania yupo kwenye hivyo vipengele ambavyo inaenda kuvaniwa kuwaniwa 2025 Februari 2025 tarehe 26 pale visiwani Zanzibar. Sasa Zuchu ameonyesha nia ya kuweza kuzitaka hizo tuzo mara baada ya kuweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba tukampigie kula kupitia hiyo page ya Trace Award kwa sababu hapa kati kumekuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vime happen. So Zuchu havijataka kumkatisha tamaa kabisa na kuweza kumtoa kwenye mudi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika, "As a creative director of my show and as a creative director of my show, na wakaribisha kwenye process ya maandalizi ya show yangu ya Trace Award itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa pili 2025 visiwani kwetu Zanzibar. I'm excited and nervous at the same time, but najua along the process I'm going to learn and enjoy this experience ambaye nipa nafasi ya kutangaza na kuonesha kipaji changu. So please vote for me girl." Nenda kwa peji ya Trace Award, linki kwenye bio yao, ukapigie kula mara nyingi uwezavyo hapo. Licha ya kwamba yanayoendelea mtandaoni kuhusu Diamond Platnumz kuweza kumchiti Zuchu na ushahidi wa video za picha zikiwemo, sasa Zuchu ameonekana kuendelea na maisha mengine kabisa bila kujali chochote kile. Kwenye moja ya posti yake of course kuhusiana tuzo za Trace ya mama yake mzazi ambaye pia ni mwanamuziki mkongwe wa taarabu kutokea Tanzania, namzungumzia DJ Kopa. Yeye bana ameendelea kumpa moyo mwanaye licha ya mambo kuendelea ku happen, mambo yaendelea kuwa magumu sana, mambo ambayo yalikuwa yana trend sana hapa katikati juu ya video ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha akiwa na mwanadada mmoja ambaye anaitwa Rita kutokea South Africa. Sasa Zuchu hajaonekana kutetereka na kushtuka kupitia video hizo, yeye ameendelea kuchapa kazi tu. Mara baada ya kuweza kuandika hivyo, mama yake mzazi Khadija Kopa alikuja ku comment hivi: "Simama imara mama, usiteteleke, kazi kazi kazi, tunakutegemea mwanangu kipenzi ufiche Zuchu." Hiyo bana, hajataka kuteteleka kabisa mara baada ya video hizo kuonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Amempa moyo bwana, kazi moyo, let's go, kwa sababu kuna kitu tunakitafuta sisi. Achana nayo mambo ambayo of course yamekuwa hayaleti make sense kabisa kwenye mitandao ya kijamii. Endelea kuchapa kazi. Ni maoni yako ni yapi? Je, una ushauri gani kwa Zuchu? Je, ndoa ipo au tunazungushwa tuna Diamond Platnumz sawa bana? Na kama ushauri wako ni upi kwa bibi Zuchu? Je, ajiongeze apendwe au vipi? Mimi naitwa Chris Jayala, niangushie komenti yako hapo, nitapita nayo kusoma nayo baadaye sana.